So guys, huyu ni Senje na mtoto wake. Watu huko ushago bana wanasema ati Senje asaidiangi watoto wake. So kuna watu wamekuja na evidence wakisema ati Senje kazi yake ni kuongea mabaya juu ya watu, ni kuchamba watu, yet watoto wake wanahangaikia huko ushago. We, na huyu jamaa anajiita Sami Ashiebi. Eish. Jamaa amekuja mpaka na ma-evidence. Ako na mavitabu, ako na mavideo za watoto wa Senje vile wanatesekea ushago. But guys, mimi hapa kwa watoto, mimi sichezangi na watoto. Hapa kwa watoto is a big no to me. Hata kama Senje anachamba watu, tafadhali. Haungefaa kuleta mambo ya watoto wake kwa social media juu yeye hata hajawahi waleta. Unaenda aje kwa mtu unapata watoto wakiwa wamevaa vile wamevaa, unawapiga picha, surely what is that? Hebu guys tuone, hawa Wakenya wanasema nini? Kwa sababu huyu Sami Shiembi anasema ati Senje wa Gulf, ongelelea wenzako kama hujui nani atakuja kuwatetea. Mimi sikupigi vita, unijui sikujui, but background yako na ijua Robisi ni mtoto wako last born. Then kama wewe hutaki kusaidia mtoto wako but unaingililia maisha ya watu, watu wa Gulf, huyu ndio last born wa Senje. Video na wachilia. We. So anasema Senje asaidiangi watoto wake na amekuja mpaka na picha na mavideos vile mtoto wake anavaanga kama chokora. We. Na kama Nagami anasema ati ukweli anaongea vibaya but usiingize watoto kwa vita za mamake. Mtoto ako very innocent please. Eh? Naona watu wanareactia hiyo nini. Huyu anasema kwanza ashughulikie watoto wake, awachane na mambo ya wengine, aliwachilia watoto wake juu ya mambo hayamuhusu. Kaende kaende. Sifuna ako kwa politics and in politics you expect anything. Aliongelelea Sifuna Sifuna vibaya, so watu ni kama walikasirika. Aya, spread the video please, part 2 please. Hapo kwa Sifuna aliguza moto. Sura ni Senje. We? Mapua inafanana. Dia, uko right but wachana na watoto. Aki wewe mpige tu vita juu watoto hawajui chochote aki please. Aya, kupenda kuongea mambo ya watu mtakoma. Nyasaye bera simbavasi. Ndio maanake sipendi ujinga kwa watoto wangu. Kwanzia leo nimeacha kiherehere. Kama aliongea juu ya Sifuna weka. Kaende kaende, waiting hiyo video with all my heart. Itabidi nimekufollow kwa sababu ya hii chai ya Senje. Nimekufollow, I'm toxic. Mimi ndio, mimi maana sipendi kuanika mambo zangu kwa mitandao because of this. I think I'm toxic guys. Background song, huyu Senje akili ndio hana. Uko wapi bro nikununulie chai? Huyu mama huwa anaongea ni kama anamiliki Kenya, anaongea venye anataka. Akimwaga unamwaga, twende nalo. Itabidi ni kufollow, chai lazima tukunywe. Enda uchukue hizo manguo ufanye vile nimekuambia. Twende nalo, Kudos ametuchosha na mambo ya watu. Wewe tu ndio unawezana na huyu shosho, nikupande sana, nakupenda sana, good job. Ukweli huyo mtoto anafanana mamake, huyo ndio mtoto wa Ras. Sami ndio lawyer wetu. I don't regret following you. Yaani vile nilikuwa nimesinywa na stori za huyo mama, I can now smile. Sema one time. Haki Kenya si mko na maneno, umefanya nikacheka hata sijui nacheka nini. Wamefanana wa?
Adui ni mmoja. Huyu ni mjukuu. Wanafanana. Senje koma Sifuna ama mali, ona mahali umefikishwa. Ni mbaya. Kumbe ya mtoxic sijui. Ya kwake yamemshinda ni kufuatilia ya wengine. Aki Kenyans, umewezwa. Leo ni mbaya bro. Oh Mungu tusamee na tufundishe kunyamaza. Ni mbaya. Umemweza kabisa. Sina lawyer aki wewe. Kumbe ni ukweli ground vitu ni different. Macho hayana pazia, tunaangalia lakini hausemi juu hatuna lawyer. Like mother like son. Hapo sasa wewe ndio dawa yake. Wamefanana ajabu, they look the same. Mungu usinilaani. Na Sifuna anafanana nini, anafanya nini hapo? Huyu ni wake kabisa. Nani ameona kweli? Haha. The sound got me off guard. Good job bro, kunywa hii wine. Video tayari niko nazo. Nimecheka vile ulikuwa unataka, alafu twist got me. Basi wanasema watu siku imefika sasa. Unajua unanimalizia bundles wewe. Mtu aniambie hii ni joke sio ukweli. Kuanzia leo nimeacha kuvuta bangi. Aki Kenya siwezi kuwa na kiherehere yawa. Nilisikia akisema ye watoto na mzee walikufa. Mara eti watoto wake wako na maid huko home. Eish. Aya, case closed. Kenya iko na mambo. Asante kwa kumpa dawa na mizizi wake. Na hiyo ndio nyumba yake nachoka mie. I think I'm toxic. Tell me why I'm so happy about this. Siwezi tafuta pesa hivyo na watoto wangu wakae chokora. Never. Hawa ni watoto wake. Nyinyi sema ukweli. Hatakoma. Thank you so much kuanika kabisa Kanabo. Haya basi, ndio nasema hii kiherehere hapa kwa mitandao kuna watu wanajua kwenu kuliko watazamaji. Amepata saizi yake. Eti nalipa maid Kenya. Senje leo amekapitia. Wape wape he vidonge vyao, wakimeza, wakitema ni shauri yao. Nimeimba na nikatoka stage. Huku ukileta kichwa utaibishwa. We, nimevaa suruali sitaki maneno. Ni Senje exactly, hujadanganya. Mko sure huyu ni mtoi wake, huwa tunawekewa recordings eti tumeongea na yeye. Nyasaye gonganya. This is how tembea hivyo mpaka kwa secretary wa Gulf Zoom. Hii mambo mumeamua haiishi soon. Wanafanana haki, mtoto ameparara na yeye ni kubweka tu Gulf. Umebeba pesa, aufunge mlango. We ni mbaya, kiboko ya Senje. Siku ya nyani kufa miti zote huteleza, raundi hii ya Senje imeteleza mbaya. Na uzime stima. Kawimbo ndio mambo yote. Amebaki sekretari wa Gulf. Alinguza pabaya, Sifuna aguzwi ovyo ovyo. Wololo, wewe na wewe unamwanika sana. Hiyo ni mwecheche, atakoma na gojea next episode. Shetani mbona unanigidigidi na sina lawyer? Copyright ya mumamas. Kaende kaende. Hii vita nilisema mama hatawezana raundi hii umepatikana. Ebu nieleze niko na nyumba, mbona picha ya Sifuna iko hapo? Hapo kwa Sifuna alikosea sana, atumie akili na akome Sifuna. Senje confirm this. Noma si noma, better nicheke tu. Senje mdaku wa Gulf, kuja hapa uone watoto wako. Guy, hakikisha unatushow watoto wote. Hey, very stupid. Walai watusi watu sana kwa mitandao. Uwe.
Hapa hakuna kupiga wala DNA, sura ni Senje copyright. We Senje amekapitia. Anyway guys, what do you think? Kindly let me know what you think.